Wa kwanza tunaita kwa Kiswahili chulebuni, wakulima wamezoea kuita CBD kwa maana coffee berry disease. Unashambulia punje, lakini hatua za mashambulizi zinaanzia kwenye maua. Kwa hiyo inapukutisha maua, inafanya mavuno yanakuwa kidogo sana na ubora wa chini sana. Kuna ugonjwa mwingine unaitwa kutu ya majani, unashambulia majani, majani yanakuwa kama yana kutu hivi. Kwa hiyo inapunguza surface area ya jani kwa ajili ya photosynthesis, inasababisha mavuno yanakuwa kidogo sana, wakati mwingine majani yanapukutika. Mti wa kahawa unaweza ukafa na mavuno ni kidogo sana. Magonjwa haya mawili yote ni fungal na hayana tiba.
Eh?
Hayana tiba.
Umesema yote ni nini?
Ni fungal disease, fungal disease.
Fungo, fungi. Okay.
Control sisi huwa tunafanya kukinga. Tunafanya spraying ya fungicide ambayo inafanya gharama inakuwa kubwa sana. Yaani mkulima akipata zile variety za kawaida hizi traditional lazima afanye spraying.
Sulfur haiui fungus.
Na
Sulfur haiui fungus.
ya kwenye kahawa pale hapana.
Ah.
Haiui ile kwenye kahawa. Yeah. Kwa hiyo lazima afanye spraying ya fungicides na gharama ni kubwa sana. Na tafiti na uzoefu wa kufanya kazi na wakulima unaonyesha kwamba karibuni nusu ya gharama za utunzaji wa zao la kahawa, asilimia 30 mpaka 50, zinakwenda katika kucontrol magonjwa kufanya spraying ya fungicide. Kwa hiyo jitihada za utafiti hapa nchini kwa miaka mingi zimekuwa zikielekezwa katika kupata aina bora ambazo hazishambuliwi na haya magonjwa. Kwa hiyo kupitia tafiti zetu sisi TaCRI tumeweza kudevelop aina mpya za kahawa bora ambazo hazishambuliwi na ugonjwa huo wa CBD pamoja na ugonjwa wa kutu ya majani. Lakini pamoja na kutoshambuliwa na haya magonjwa, imekuwa na sifa za ziada kwamba zinazaa vizuri sana ukifananisha na hizi traditional varieties. Lakini pia muhimu, kahawa yetu inauzwa nje kutokana na ubora wake, ladha mdomoni. Na hizi pia zimeboreshwa. Kwa hiyo mkulima akizalisha anatumia gharama kidogo, lakini zina tija kwamba mavuno ni mengi, lakini pia anapata bei nzuri kwa sababu zina ladha nzuri. Kwa hiyo zinazofanyika sasa baada ya shughuli hizo za utafiti na kuja na aina mpya, tumekuwa tukielekeza nguvu zetu sasa tukishirikiana na wadau mbalimbali katika kuzizalisha kwa wingi, kuzimultiply. Na wadau nao waona hapa ni sehemu ya wadau ambao tunashirikiana katika zoezi hili la multiply, kuzimultiply ziende kwa multiplication, sawa kabisa.
Multiplication.
Kwa hiyo hapa tulipenda sasa tukuonyeshe jinsi ambavyo tunazimultiply kwa wingi ziende kwa wakulima. Kuna ambazo tunazimultiply kwa kutumia sehemu ya mmea vegetatively. Kwa hiyo tunatumia
Kitaalamu mnaita budding, mnaita nini?
hizo zote ni vegetative method.
Unazijua ziseme tu bwana.
Sawa sawa. Sasa hapa njia ambayo ni maarufu sana tunafanya vegetative propagation by cuttings.
By cuttings.
By cuttings, yeah. Tuna harvest shoots kutoka kwenye shoot tunatengeneza cuttings. Cuttings tunapata katika masanduku maalum tunaita propagation boxes, baadaye zinatoa roots, kwa kuna taratibu zinapitia mpaka tunapata miche.
Okay.
Lakini pia kuna aina zingine ambazo tunazalisha kwa kutumia mbegu ya kawaida. Nilipenda tukuonyeshe, lakini mazingira hayaturuhusu. Ila kwa sababu sasa hivi mahitaji ya miche ni makubwa sana, basi baadaye tutapata miche hii tunakwenda kwa haraka zaidi.
Sawa.
Kwa mfano jani moja linaweza kutoa miche 200, miche 300 ya.
Ah, okay.
Kwa hiyo tunafanya hiyo katika ngazi ya kitafiti, lakini nia yetu sasa, kwa sababu TaCRI ni taasisi ambayo inawezeshwa na wadau, huko mbele sasa wadau wakituwezesha sasa tutajenga maabara maalum kwa ajili ya kufanya commercial production ya hiyo. Yeah, kwa kifupi hizo ndio ambazo shughuli tunafanya upande wa miche. Lakini utafiti pamoja na mambo mengine, utafiti wa wadudu, utafiti wa mambo ya lishe ya mimea, magonjwa na kadhalika na kadhalika. Isipokuwa niseme tu pia kwa miaka hivi karibuni shughuli za utafiti tumetia mkazo maalum katika kupata aina bora ambayo inaweza kukabiliana na matatizo au athari ya tabia nchi ambazo zina uwezo wa kustahimili ukame, na tumeshafikia mahali pazuri. Nia yetu kwamba katika miaka miwili mitatu ijayo, sisi kama TaCRI tutakuja na aina bora ambazo zina uwezo wa kustahimili ukame. Basi.
Labda niulize kituo chenu hapa kwenye tafiti zenu mlizofanya, what new has you come up with kwenye tafiti zenu mlizofanya?
Nafikiri niweke hilo. Tafiti tunazozifanya hapa ni
Maana najua za kwenu ni scientific research, zinakuwa ni experimental. Zimekuja na what findings zipi ambazo labda tunaweza kusema ni new findings ambazo labda tumekuja.
Moja ya findings ambazo bado pia hatujazimalizia ukiachana na hizo aina 19 za Arabica ambazo tumeshazirelease, Ambazo tunazifanyia kazi ni kufanya isolation, sijui nitumie neno gani, kutenganisha. Katika hizo aina 19 kuna baadhi zimeonekana zinaweza kutolerate magonjwa zaidi ya hii ya CBD na kutu ya majani. Mojawapo kuna changamoto ya ugonjwa unasema fungus ya kuoza mashina. Kuna nyingine zimeonyesha haziwezi kabisa kuwa susceptible na hayo magonjwa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya findings, lakini kwa sababu perennial crops normally result zake huwezi kuziconclude ndani ya mwaka mmoja.
Si mko miaka mingi hapa.
Ni kweli tuko miaka mingi, kwa sababu kila unapokuja na kitu chengine kunakuja na changamoto nyingine mpya. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hiyo, tunaifanyia kazi. Na nyingine ambazo findings tulizonazo bado hatujaziconclude, tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa TOSCI, Tanzania Seed Certifications Company, ni hii ya drought ambayo iko kwenye hatua za mwisho tuweze kurelease. Tunaendelea kubalk hizo information ambazo zilikuwa zimebakia. Lakini findings nyingine tunazoendelea nazo kwenye aina hizi 19 tulizozitoa ambazo ndio zinazaa sana, zinafanya kitu, tunaendelea kufanya baadhi ya nyingine utafiti kuona actual kwenye demand ya nutrient zinakuwaje, pamoja na zile preliminary information tulizokuwa nazo mara kwanza. Na tumekuja kugundua kila variety, achana na species, kila variety moja consumption ya nutrient inatofautiana na nyingine. Hizo ndo recent information ambayo tumekuwa nazo. Kwa hiyo tunataka kuestablish sasa a standard ambayo itakuwa ni full package, isiwe conversion hii tunayoitumia kaweke sijui gramu 100 na nini, at least iwe kwa kila variety, ndio tunayoifanyia kazi.
Kaambia ni kitu gani mmeshavumbua kwenye research zenu? Na nyinyi ili mlibebe, that's very very important. It's not a matter of kujiita tu kituo cha utafiti. Kituo cha utafiti fine, you are here kama watafiti. Mmekuja na kitu gani kipya cha kwenu? Hii ni challenge niliwapa, nikaambia mnafanya research nyingi, mnapata promotion, mnakuwa mpaka maprofesa. Lakini hatujasikia kuna dawa imevumbuliwa hapa ikaitwa jina la pengine Kiauke. Kiauke ni jina la Kitanzania, ikaweka Kiauke badala ya kwenda kununua, talking about dawa yoyote tu labda ampicillin, sema kunywa Kiauke 2 by 2, si dawa umeivumbua wewe. Sasa ndicho kitu nasema, yani research studies zenu lazima zi focus kama hivyo wanavyosema, what something new, kitu gani kipya ambacho hata ukipublish kienda kwenye hizo global journals wakisoma wanaona hii kitu ni kipya. Yeah. Sio conventional kama unavyosema, unaweza kukuta watu wana publish tu, unarudia kile kile tu. Yeah. Na ndio maana research sasa hivi you can't, nchi haiwezi kudevelop katika any sector without research.
Labda mwisho.
Sekta zote lazima research. That's first and foremost. Ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui, lakini na ndio maana unakuta serikali it is injecting a lot of money kwenye research nowadays. Utafanya research ya mimea, utafanya research ya mbegu, utafanya research ya magonjwa, utafanya research magari. Ndio maana sasa unakuta paka magari yanakuja, magari yanatumia, hatumii petroli tena. All these are research products. Kwa hiyo mimi nawaasa sana. Nafanya kazi nzuri, mliniambia, nilipita hapa nikaona hizo unasema ni specimens za ni Arabica coffee, yeah. Mkaniambia ni nyinyi mlivumbua. That's very good. I was very much impressed.
Lakini kitu kingine muhimu, kwa sababu hiki ni kituo cha kanda, role mojawapo ya kituo kama hiki cha kanda ni kushirikiana na wadau ambao wako tuko eneo hili katika ku identify zile problems ambazo ziko katika maeneo yetu.
Sawa sawa.
Then baada ya kufanya identification kwa kushirikiana na wadau wakiwa wakulima pamoja na wataalamu wa kilimo, sasa ndio sasa sisi tutakuwa kama ni daraja. Headquarters yetu iko pale Lyamungo Moshi. Kule kuna wataalamu kwenye discipline tofauti tofauti, watu wa magonjwa, watu wa wadudu na kadhalika kadhalika.
Sawa sawa.
Then inafanyika research kule. Lakini kabla zile research hazijawa developed na kupeleka kwa wadau, sasa huwa zinakuja tena kwetu, tunajaribu kuziangalia katika mazingira ya kwetu, katika kanda mbalimbali. Basi tunachukua takwimu za kutosha kutokana na pale sasa inatokea sasa general recommendation kutokana na yale ambayo tumeona katika maeneo ya kwetu, ndio inakuja sasa package maalum kwa ajili ya watu fulani.